Kwao. La muhimu hapa ni kwamba kuna maswali ambayo ni lazima tujiulize. Kwa mfano, iwapo Rais Uhuru alimwambia Ruto kwamba baada ya yeye ni Ruto, hilo suala litakana lizungumziwe ama la. Lakini hata hivyo ingekuwa lazima pia tujiulize alikuwa na kura ngapi ama ana kikapu cha aina gani ambacho akimaliza yeye anampatia yeye, kwa sababu mwishowe aidha ni wananchi ambao wanaamua ni nani anakuwa kiongozi wao, lakini sio rais ama sio naibu wa rais mwenyewe kuamua. Nikishasema hivyo, kuna maswali ya kujiuliza. Ukweli ni kwamba tangu Kenya ipate uhuru tumekuwa na kabila mbili. Tulikuwa na Kenyatta, tukawa na Moi, tukawa na Kibaki, tukawa na Kenyatta tena. Ni swala tukitaka kulizungumzia lazima tulizungumzie. Kwa hivyo Uhuru pia ana haki ya kusema kwamba basi na tuingize swala hili la ukabila pia. Lingine linasemekana kwamba hao wengine inaonekana wamelelewa katika mazingara ya ufalme ama mazingara ya uongozi. Kwa hivyo ni wakati wa kutafuta mtu ambaye ametoka kwa holoi poloi kule mahali ambapo wengine labda hawakuwa na lao. Ni swala pia la muhimu hapa ni kwamba uongozi unafuata mbinu, njia gani? Kwa mfano, wakati huu ndio wakati wa wale ambao walikuwa labda hawajapata uongozi, ama wakati huu ni kuendeleza tu ile hali ambayo tumekuwa nayo. Yaani unatoka kwa Kenyatta unaenda kwa Moi, unatoka kwa Moi unaenda kwa Musalia, unatoka kwa Musalia unaenda kwa Raila. Ndio hali hiyo, ama ni sasa wakati wa kusema kwamba hata waliokuwa nje ni wakati wao? La muhimu kwangu ni kwamba tu wa Kenya na ni lazima tujadiliane mambo haya, miswada hii tuizungumzie kwa wingi ama kwa ukubwa na kwa upana, alafu baadaye tuamue. Lakini mara nyingi hatuamui kulingana na haya mambo yote tunasikia, sisi huamua kulingana na kabila.
Martin Oloo, walizungumza wengi sana pale Sabatia, na kila mtu akizungumza ilikuwa ni wakati wa Musalia Mudavadi kupatiwa upanga.
Naam. Naam. Upanga.
Je, vile rais alivyozungumza ni maneno ambayo yalipangwa ama ni maneno tu aliyazungumza kutokana na vile watu walipokuwa wakizungumza pale Sabatia? Je, ni kitu ambacho kilikuwa katika akili yake ya kwamba leo nikienda upande wa magharibi wa Kenya hivi ndio tutazungumza? Was it planned?
Sidhani. Nafikiri alikerwa. Alikerwa na kile alichokiita watu kumzomea. Yaani kila kiongozi akisimama anamzomea yeye, anampa yeye wasia ambao anafikiria kwamba, akajiuliza, kwani mnafikiria mimi sijielewi? Mimi sio kiongozi hapa? Akawaambia, mimi nimekalia hichi kiti. Karibu aseme na matako yote mawili, lakini alisema nimekalia. Lakini anasema amekalia sawa sawa. Kwa hivyo hakutumia hiyo lugha yangu. Kwa hivyo ilikuwa ni kuzomewa na pia kukerwa, kwa sababu inaonekana kila mtu anampatia lecture, kila mtu anampatia msomo. Yaani ni kama kana kwamba yeye haelewi anachokifanya. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri kwa kutokeza na kusema, msidhani mimi sina maoni. Mimi pia nina maoni, na nikianza kuongea nitasema haya, labda makabila ambayo yamekuwepo mawili haya sasa ni wakati wake kuachia mengine. Kwa hivyo akawa pia anachangia mjadala huo kwa kuleta kitu ambacho wengi hawakutarajia.
Kwa maarifa yako Martin Oloo na ujuzi wako katika masuala ya uchanganuzi wa siasa, ni swala ambalo limezungumziwa jana sana upande wa Kayole pale vile, wakati naibu wa rais amekuwa pale vile kwa ufunguzi wa lile kanisa.
Naam. Naam.
Wewe unafikiria labda ni kwa nini limewakera hivi sana upande wa Tangatanga?
Limewakera kwa sababu sasa wanaona ya kwamba kweli nafasi yao inaweza kuathiriwa na suala hili la ukabila. Kwa sababu ukweli ni kwamba Moi alikuwepo zaidi ya miaka 24 na alikuwa Mkalenjin. Hilo sio, huo sio uongo, huo ni ukweli.
Ndio.
Kenyatta amekuwepo, Kibaki amekuwepo, Kenyatta mwingine alikuwepo. Huo ni ukweli uliopo. Kwa hivyo watu wanapoanza kuchukua mjadala huo na kuupiga msasa, huenda wakamwambia Ruto, sio wakati wa Mkalenjin tena, sasa tutafute mtu mwingine. Kwa hivyo hilo suala lazima liwakere, kwa sababu litawaathiri, litawafinya mahali ambapo labda
Litoa damage labda katika siasa zao za 2022?
bila shaka, kwa sababu kumbuka ya kwamba nimesema siasa zetu sio siasa za ruwaza ama sio siasa za ideolojia. Siasa zetu ni za ukabila bwana. Makabila yakisema ya kwamba yanataka kwenda mahali fulani, yatakwenda huko. Kumbuka ya kwamba mwaka wa 2002 wakati makabila mengine yalisema ya kwamba sasa tunataka Kibaki, hawakumwangalia Kibaki kama Mkikuyu, walimwangalia wasema afadhali tu wane wawili, lakini afadhali. Kwa hivyo jambo hilo ni lipo katika siasa zetu, huwezi kulipuuzia mbali.
Communities zile ambazo hazijakuwa Katika urais. Labda unafikiria kwa hivi sasa ili swala wanalichukulia namna gani? Mazungumzo ambayo yanazungumziwa maybe katika makabila mengine hapa nchini Kenya yanazungumzwa kivipi?
Kumbuka ya kwamba ukiangalia hata pale Nigeria, mahali ambapo kuna siasa za ukabila na pia kuna siasa za kidini, unaona ya kwamba mara hii kiongozi akitoka upande wa juu, mara ile nyingine wanasema atoke kusini, akitoka kaskazini wanasema kusini.
Za kidini.
Kwa hivyo wao wana siasa za kikabila na pia wana siasa za kidini. Sisi pia tumefika mahali ambapo Mpokomo, Mdorobo, Mdigo na wengine wanataka wajivunie kuwa Wakenya, wakiona kwamba kuna nafasi ya wale walio wachache kuungwa mkono na wale walio wengi kuwa katika uongozi, basi watasema kwamba hii Kenya yetu ni nchi ya usawa. Kwa hivyo nafikiri ni jambo ambalo litatoa changamoto kwa viongozi kuhakikisha kwamba hawawezi kulipuuzia mbali, kwa sababu ukilipulizia mbali ina maana ya kwamba unakosa kuelewa siasa za Kenya. Siasa za Kenya zinaendeshwa na makabila.
So upande ule mwingine, Martin Oloo, wanasema kwamba ni hasla, ni siasa za hasla, siasa za kwamba za dynasty, tajiri na mlalahoi.
Naam.
Je, upande mwingine je, tutaona kwamba siasa ambazo zitakuwa zikitembea zaidi kwamba zitakuwa ni wakati wa mtu mwingine pia kushika tamu ya uongozi?
Wacha tuseme ukweli, eh?
Ehe.
Kusema sio kusema kwamba kuna ukweli. Unaweza kusema sasa hivi umeokoka, lakini wewe katika vitendo vyako wewe ni mtu wa kawaida tu. Kusema kwamba wewe ni hasla, unawakilisha maslaha ya wale walalahoi, hayo ni mazungumzo tu. Ukimwona Muthama, ukimwona Ruto, ukiwaona wale wote wako kwenye sehemu hiyo na wheelbarrow, hawaendeshi wheelbarrow wao. Wao wanaendesha magari makubwa makubwa, wanalala kwenye mahoteli makubwa makubwa. Wananchi wa kawaida pale Gikomba bado wanasukuma mikokoteni yao, wanatoka jasho. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana kati ya wanaosema wao ni wa mahasla na ukweli wa mambo ulivyo. Kumbuka kwamba nilisikia tukiambiwa kwamba eti sasa mahasla hawataki kuletewa mtu, wanatafuta hasla mwenzao Margaret Wanjiru kuwa gavana. Jameni, tangu lini Margaret Wanjiru akawa hasla? Kwa hivyo kuna ukweli na kuna kile tunaambiwa narrative. Yani kuna maelezo tu yanayoelezwa, lakini hisia maelezo haya yanachangia tu kuleta hisia. Kumbuka mahali ambapo Trump amefikisha Marekani ni kuweka porojo na uongo mbele na uhasama kati ya watu. Kwa hivyo utaona kwamba kuna mchango mkubwa ambapo propaganda hii ama mazungumzo haya yanachangia kuwachanganya wananchi na kuleta uhasama kati ya watu. Kwa hivyo ukisema wao ni madynasty na wengine ni mahasla, basi unatafuta kuleta hisia za chuki na mambo mengine kama hayo. Kumbuka ya kwamba hatupigii dynasty, sisi tunapigia watu ambao wameletwa kwa sababu wanaungwa mikono na makabila. Kumbuka ya kwamba wakati Ruto na Uhuru walipokuja pamoja, hawakuja kwa pamoja ati kwa sababu Uhuru alikuwa dynasty na Ruto alikuwa hustler. Ilikuwa ni kupiga hesabu na kuangalia ni block gani tunaweza kuzileta pamoja, na tukapiga debe tukahakikisha kwamba kiti hichi tumekichukua.
History yote Martin Oloo, je, inaashiria kwamba ndio kwa hivi sasa gloves zimevuliwa kati ya rais na naibu wake rais?
Naam. Bila shaka
Is it open ya kwamba now tutoe gloves mbaya mbaya, firimbi ishapigwa?
filimbi ishapigwa. Kwanza kabisa ilikuwa ni BBI. BBI ilipokuja, naibu wa rais akajaribu hili, akajaribu lile, akaona hili sasa kupinga jambo hili ni vigumu. Akawa anapuliza huku kidogo, mara anaachilia. Sasa ameambiwa kwamba bwana, sio lazima nikuunge wewe mkono na sio lazima Kalenjin pia haje hapo. Hakusema hivyo, lakini anasema sio makabila mawili na tunaelewa ni gani linazungumziwa. Kwa hivyo sasa filimbi imepigwa, mbio ndio hizo. Kumbuka kwamba mbio hizi mwingine ana 2022 mkononi na mwingine ana BBI, alafu baadaye 2022 mikononi. Kwa hivyo bado Uhuru ana nafasi ya kupima na kupiga debe lake, lakini yeye haangazii 2022 kwa sababu hajasimama yeye wala hajajipendekeza kwamba anasimama. Na sasa hivi ni mtu mmoja tu anayetembea akitaka 2022. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo tutayaona hasa katika siku zijazo, miezi mitatu mitano hivi inayokuja, mahali ambapo tutaona timu ya BBI ikizinduliwa na ikianza kupiga debe na ikimaliza namna hii. Kuna mambo ya vyama ambavyo tutaviona. Saa hizi tumeona UDA, kwa hivyo tumeelewa kwamba watu wa Hustler wanaelekea wapi, wamekuja na wheelbarrow.
Kitu haujaona ni ile tractor ama ishara ile trailer ama ile ishara itakayokuja katika utakachokiita kongamano ama coalition ya vyama ama vya watu ama vya makabila, kwa sababu kweli ni kwamba kila mtu atakuja na kabila lake.
Trailer. Ndio.
Kalonzo atakuja na Wakamba wake, Raila na Wajaluo na pia Musalia na Waluhya. Kwa hivyo itakuwa ni kwamba wao wakija pamoja watakuwa wanasema nini? Wanasema sisi tumekuja pamoja tunatafuta. Na BBI inasema kwamba tunaweza kupata urais, unaibu, tunaweza kupata waziri mkuu, tunaweza kupata manaibu. Kwa hivyo kuna nafasi. Na
Siasa pia zilipigwa pia Ukambani pia over the weekend, ambapo Mutula Junior alisimama akaongea mengi zaidi by the way.
naam. Naam.
Nilikuwa ni kama pia ni kusomeana pale. Somea pale Kivutha Kibwana, kamwambia vile ajenda yake ya masuala ya afya haifanyi kazi. Vile vile pia naona pia kamsomea pia naibu wa rais pale na kadhalika na kadhalika. Hivi hizi siasa pia za upande ule zilipigwa upande wa Ukambani pia. Ungelipenda kuongea namna gani? Maanake UDA ilikuwa iko pale sana kwa ujumla.
Nafikiri kile kinachofanyika hapa ni kwamba Kivutha Kibwana ameonyesha njia ya kwamba anatoka kule aliko Kalonzo Musyoka, na wafuasi wa Kalonzo Musyoka wataendelea kumchapa yeye kiboko kwa sababu yeye ameonyesha wazi kwamba anataka kwenda kule kwa UDA. Na Mutula Kilonzo Junior yeye hataki tu kumrithi Kibwana, lakini pia anataka kuonyesha kwamba anataka kumuunga Kalonzo mkono akiwa na macho pia kule mbele, kama vile Muthama anamuunga Ruto akiwa na macho kule mbele. Kwa hivyo siasa zimechipuka na misimamo ndio hiyo inaanza, aidha huko upande huu wa UDA ama huko upande ule mwingine. Kwa hivyo sasa ni malumbano.
UDA. Wengine wanasema kwamba maybe bado time ni nyingi, maanake tuko na takriban kama miezi 18, miezi 19 ndo tuingie katika uchaguzi mkuu pale vile.
Naam.
Je, hili ndo litakuwa gari la naibu wa rais kuwania urais hapa nchini Kenya, ama kuna vile mambo huenda akabadilika hapo hapo baadaye?
Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Yeye Ruto kulingana na jinsi anavyocheza lazima tumwangalie tuseme ana macho wapi. Tayari yuko ndani ya Jubilee kwa mguu mmoja na ule mguu mwingine ambao ni mkubwa zaidi huko kwingineko, huko kwenye UDA, yuko kwenye kile kingine tu ambacho sio Jubilee. Nakumbuka ya kwamba hamna mtu anaelewa kama kutakuwa na Jubilee in 2022. Kwa hivyo UDA tumeona, tusubiri uzinduzi wa kile chama kingine ama lile vuguvugu ambalo litaletwa na hasa siasa za BBI na baadaye siasa za 2022.
Nairobi tayari UDA wako na mgombea kupeperusha bendera ya kuwania ugavana hapa katika jiji la Nairobi.
Naam. Naam.
Margaret Wanjiru ndio atakuwa akishikilia ile flag. Upande ule mwingine bado hatujui. Labda wewe tuambie, labda kuna vile labda unanusa kokote.
Sijui, lakini nafikiri kuna baadhi ya watu ambao labda katika darubini ama katika mizani wanatarajiwa kuwa na uzito ambao unaweza kuweza kuchukua kiti cha gavana wa Nairobi, na hasa pale mtu wa kuangazia sana ni huyu Mheshimiwa Waweru kutoka Dagoretti. Yeye na labda wengine ambao wanaonekana siasa zao ni kidogo zinaelekea upande wa Jubilee, lakini pia ni za mrengo wa katikati, ni watu ambao wanakubalika na kila aina ya wakazi wa Nairobi. Hapo ndipo siasa zitakuwa. Kwa hivyo siasa zitakuwa kati ya wale ambao wanajipigia debe, wanatusi wengine, kama vile tunasikia tuliona pale Kayole na vile tumeona Sonko tangu aondoke vile anavyofanya, na pia wale ambao watakuwa na utaratibu wa kusema kwamba heshima ni jambo la maana, uungwana ni kitu cha maana, na pia kile kinachohitajika katika jiji hili ni uongozi bora, sio bora uongozi, uongozi bora. Kwa hivyo kutakuwa na siasa katika jiji hili, na siasa hizo zitachangia pakubwa hisia za siasa za 2022, kwa sababu tumepata nafasi ya kulumbana na mchipuko tayari tunauona.
Labda kwa hivi sasa Martin Oloo, labda kuna Mkenya anajiuliza swali, anajiuliza labda UDA choice yao ya kumchagua Margaret Wanjiru ni sawa? Labda kulingana na wewe, labda kuna Mkenya anajiuliza tu, je, was it the right choice UDA going for Margaret Wanjiru?
Unajua, kitu cha kwanza ni kujiuliza, Wanachokisema UDA na wanachokitenda kuna uhusiano? Wao wanasema vyama vingine vina ukaidi, vina udikteta. Sasa nikuulize wewe, walitumia mbinu gani kumchagua yeye Wanjiru kusema kwamba yeye ndiye atapeperusha bendera yao? Hamna primaries pale, ni kukaa kwenye meza ama mtu mmoja ameamua. Kwa hivyo kuna maswali ya kuwauliza wao. UDA, hii D ina maana gani? Udikteta ama ina demokrasia? Kwa hivyo, na ukisema kwamba ina demokrasia, ni mbona hawatumii njia ya kidemokrasia kuhakikisha kwamba wanampata kiongozi ambaye atapeperusha bendera yao? Kwa hivyo kama ni chaguo la Wanjiru ni sawa, kwa sababu labda wamemwangazia, wameona anaweza kupiga kelele, wameona kwamba labda ana hela ambazo anaweza kutumia kufanya campaign, na labda wanaweza wakiweka hela zao pale wanaweza kusaidia. Suala ni kwamba yeye ataweza kupambana na wale wengine ambao watatoka katika vyama vingine. Basi hilo ni jambo litakalo kukua kubwa sana kwao, lakini la muhimu kazi ni kwao wao UDA kuonyesha kwamba mantiki yao ni ipi. Wanakuja kwa njia ya kidemokrasia ama wanakuja tu kiholela holela? Wanasema wao ni kwanza kabisa, mbona hawakuenda kuchagua mtu wa mkokoteni, mtu ambaye anasukuma mkokoteni kule, ama kiongozi wa vijana ambaye anaongoza boda boda, ama kuongoza watu ambao wana mahasla kamili? Mbona hawakuenda pale kutafuta mtu wa aina hiyo kusema kwamba huyu ndiye atakayekuwa gavana wetu? Mbona Margaret Wanjiru? Yeye ni hasla? Sidhani yeye ni hasla.
Mkenya mwingine pia atakuwa akijiuliza aje Martin Oloo.
Naam.
Je, huu uchaguzi kweli wa ugavana Nairobi utakuwepo? Maanake kwa hivi sasa tumeanza kuona pia upande ule mwingine pia wa UDA wameanza kusema kwamba oh, kuna siasa zinataka kuchezwa, oh, kuna mambo yanafanyika pale na kadhalika. Utakuwepo uchaguzi? Utakuwepo? Kwanza tuanzie hapo kwanza, Martin Oloo.
Ndugu Mwashumbe, wacha nikwambie, uchaguzi wa Nairobi huenda usiwepo. Ni kwa nini?
Ndio, tuambie.
Katiba inasema hivi: iwapo gavana ataondolewa, naibu wake atachukua kiti. Na iwapo hamna naibu ama naibu wake ni mgonjwa, spika atachukua kiti kwa siku 60.
Ndio.
Na ina maana ya kwamba kwa siku 60 kutakuwa na uchaguzi. Sasa kuna sababu ambazo zinaweza kufanya katika siku 60 tusiwe na uchaguzi. Ndio zipo. Sababu gani?
Tupatie.
Sonko ameenda kotini, amesema kwamba yeye wasiruhusu uchaguzi kwa sababu anataka kesi yake isikizwe kwanza ndio waseme kama kweli alitolewa kihalali ama la. Koti imesema haya, tusiwe na uchaguzi. Kwa hivyo Sonko anataka kusikizwa. Kuna wengine ambao wamekimbia kotini wanasema hata wao wanataka uchaguzi usiwepo kwa sababu wao wanaona kwamba Igathe kwa mfano hakujiuzulu kirasmi, kwa hivyo labda yeye ndiye atakuwa gavana, ama kuna yule mtu ambaye alikuwa ameteuliwa pale na Sonko awe deputy gavana ambaye alikuwa hajapigwa msasa. Ukweli ni kwamba baada ya kuteuliwa na Sonko, na huyo dada hajapelekwa pale kwenye county assembly na hajapigiwa msasa, hana lake, hawezi kusema kwamba ana haki ya kwenda kwa sababu aliyemteua hayuko mamlakani, wakati umepita, kwa hivyo hawezi kuwa na hiyo. Lakini kwa sababu hiyo kutakuwa na tetezi katika mahakama. Kwa hiyo mahakama itakuwa tuna cases nyingi za kuweza kusema kwamba oh, tumesikiza hii, tumesikiza hii, tumesikiza, tulete hizi kesi zote pamoja tuweze kuziamua. Muda ndio huu unaelekea unayoma. Hamna mahali katika katiba unasema kwamba baada ya siku 60 spika kama ameshikilia kiti hawezi kuendelea. Anaweza kuendelea. Kwa hivyo hamna sababu ya kuogopa. Spika huenda akaendelea mpaka 2022 iwapo masuala ya mahakama hayawezi kumalizwa haraka. Kumbuka ya kwamba akipoteza Sonko ana haki ya kwenda katika mahakama ya rufaa. Akipoteza mahakama ya rufaa ana haki ya kwenda kwenye Supreme Court. Ama mtu yeyote akiona kwamba Sonko ameshinda kwenye mahakama hii anaweza kwenda kwa rufaa. Kwa hivyo tuko na nafasi ndefu ya mvuta ni kuvute. Kwa hivyo huenda tusiwe na uchaguzi katika sehemu hii ya 2022 katika Nairobi.
Tukiwa na uchaguzi kama utakuwepo, maanake ushatupatia sababu kwamba huenda usiwepo uchaguzi wa ugavana hapa jijini Nairobi.
Naam. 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 Yes.
Ukiwepo Martin Oloo, je, ni kumaanisha kwamba hizi siasa ambazo zitapigwa katika kuchaguliwa kwa gavana mpya Nairobi ndio zitakuwa zikitupatia ishara kamili vile 2022 itakuwepo ama itakuwa ni vipi?
Naam.
Maana ikionekana kila mtu macho yake yako katika huu gavana wa Nairobi.
Bila shaka, bila shaka.
Ndio.
Nairobi ni uwanja mkubwa sana. Wanasema ni shamba la mawe, lakini basi hapa ndipo siasa, ndipo uchumi upo, ndipo kila kitu kipo. Na ukiona siasa za Nairobi zikikolea kolea jinsi zilizokolea, basi siasa za nchi nzima zimekolea. Kwa hivyo UDA tayari wameshaonyesha makucha, wametoa makali yao, na bila shaka wale wengine ambao walisema kwamba ukiona simba amenyeshewa usidhani ni paka, basi sasa simba atatoa makucha ya kwake. Kwa hivyo hapa watu watalumbana na siasa zitaonyeshwa wazi, na 2022 itakuwa itaanzia hapa ikienda mashinani, alafu baadaye irudi tena Nairobi.
Kuregesha tena upande wa Sabatia pale vile Martin Oloo.
Naam.
Kila mtu akisimama alikuwa akisema ni wakati wa Mudavadi.
Naam.
Ni wakati wa Mudavadi. Ni wakati wa Mudavadi.
Naam.
Mudavadi apewe. Mudavadi ametosha. Semeni Mudavadi ndio anafaa kupewa na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Pale pale kuna wengine maybe walikuwa pia na azma ya urais. What if Mudavadi asipatiwe kupeperusha hii bendera? Kutakuwa namna gani upande wa magharibi?
Nafikiri suala la muhimu hapa ni kwamba watu wa magharibi wanataka namna gani, ama yeye Musalia Mudavadi anajiandaa na analeta watu wake kwa njia gani. Kumbuka ya kwamba kuna baadhi ya watu wa Rift Valley ambao wanasema kama si Ruto ni Ruto, kama si Ruto ni Ruto, na wanamaanisha mtu mmoja. Kwa hivyo itabidi kwamba pia watu wa magharibi waseme kama sio Musalia ni Musalia. Kwa hivyo wawe wamejiamua na waseme ni yeye. Alafu pili, ni lazima pia wale waliokuwepo na wale ambao wanaangazia mahali mambo yanapoenda waamue kwamba watamuunga yeye Musalia mkono. Kumbuka 2002 mambo yaliamuliwa sio kwa sababu ya ujasiri wake Kibaki, lakini ilikuwa ni kuangazia ni nani anaweza kutusaidia kuleta umoja na tumuunge mkono yeye tuweze kusukuma kumpiga. Wakati huo ilikuwa ni kupiga Uhuru Kenyatta konde. Kwa hivyo ilikuwa ni hivyo. Kwa sasa hivi ule atakayechaguliwa na wale ambao watakuja pamoja itakuwa ni mtu ambaye anaweza kuwaleta watu pamoja, anaweza kubalika kwa upana. Na nafikiri Musalia ana nafasi nzuri, ukimwangalizia vizuri ana nafasi nzuri kwa sababu ni mtu mpole, ni mtu kidogo hana makucha ambaye anayetoa mara nyingi, akizungumza anazungumza kwa ungwana na anakaa kama Kibaki kwa mfano. Kwa hivyo watu wengi ambao wanakuwa na kuna wengi tu ambao watakuwa na kidogo kutokuwa na wasiwasi kwa sababu yake yeye. Wengine wanaweza kujitokeza, kwa mfano Martha Karua anapoongea watu wanasema ai, huyu atatukwaruza. Ama nani akiongea watu wanasema ah, huyu atatukwaruza. Lakini Musalia mara nyingi wengi wanamkubali. Pili ni siasa zitakavyopigwa. Mwishowe itabidi wakae chini kwa meza, watoe mtu mmoja na waanze kusema kwamba tutaungana. Ikiwa ni Raila, wakae chini na Musalia awe pale. Ikiwa ni Musalia akae chini na Raila na wengine wawe pale. Ikiwa ni Kalonzo, lazima wote wakubaliane kwamba wakae pamoja. Hawawezi kukubali kugawanye ama kugawanyika hivi kwamba waweze kumface Ruto wakiwa wamegawanyika. Kwa hivyo itabidi huyu jamaa lazima apangiwe. Kwa sababu lazima
Ehe.
hapa hamna ungwana bana.
Ehe.
Hapo ukilala usiku utapigwa teke na urushwe nje.
Ndio.
Ama utapata watu wameenda na mlango huku umelala.
Ehe.
Kwa hivyo watu hawalali hapa. Lazima wajipange, lazima wapige, wazindue mikakati, la sivyo utapata mwana si wako.
Martin Oloo, hatujui vile kutakavyokwenda.
Naam.
Lakini wewe kama mchanganuzi na experience yako katika masuala ya siasa, umekuwa sana katika ulimwengu, katika hii nyanja ya siasa, Martin Oloo.
Naam.
Wewe unafikiria labda kutakuwa namna gani? Atakuwa ni Ruto plus nani?
Kwanza
Ataangalia upande gani Ruto? Atakuwa ni Ruto. Wewe tunajua tayari ashatangaza azma yake kwamba atakuwa nani ya urais. Je, lazima kukuwe na naibu? Kulingana na wewe tu yani. Wewe unaweza kuwa Ruto na nani?
hiyo ndio shida ya Ruto alionayo. Yeye mwenyewe anaelewa anataka kuwa rais. Shida yake kubwa sana itakuwa ni nani atakayekuwa naibu wake. Akirenda Mount Kenya ataangukia patupu. Akitoka Mount Kenya ataanguka ndani ya moto. Kwa hivyo yuko katika hali ngumu sana. Akichagua mwanamke watasema kwamba mbona hukuchagua mwanaume. Akichagua Mkikuyu watasema mbona hukuja pwani kutafuta mtu, ama mbona hukuenda Ukambani. Kwa hivyo jinsi alivyojitokeza ana nafasi ngumu sana, kwa sababu ni lazima aweze kuzungumza na kuwashawishi na kuwavutia wengi tu wale ambao wanamuunga mkono, kwa sababu kila mtu hata ukimuuliza ule mbunge wa Webuye Dan Wanyama ana matarajio, anasema kwamba yeye atakuwa waziri hii. Kwa hivyo kuna mengi tu ambayo anayo ambayo ni lazima aweze kukumbana nayo. Kwa hivyo itambidi kujipanga vizuri na kufikiria vizuri sana na kuhakikisha kwamba amechukua hatua ambayo inaweza kuendeleza kupeperusha bendera yake kwa njia ambayo hawezi kutatizika. Kwa hivyo ana changamoto kubwa tu sana, kwa sababu ni lazima aamue kama ni kabila atatumia, ama kama ni jinsia atatumia, ama kama ni ile ya hasla. Kwa mfano akisema yeye ni wa hasla, watu watasema aha, sasa tupatie naibu wetu wa kihasla ama tupatie waziri mkuu wa kihasla. Kwa hivyo ameongeza tumaini la wengi, na hiyo ndio itakuwa shida yake. Kujaribu kuwashibisha wao itakuwa ni kazi ngumu.
Barua Kang'ata.
Naam.
Mkitaka endeleeni kuandika mabarua, mimi sijali.
Naam. Naam.
Kang'ata akasema kwamba sitajutia kwa nini niliandika hii barua. Hii leo tunatarajia pia kusikia mengi zaidi kutoka kwa Kang'ata kuhusiana na hii barua. Kang'ata anasema kwamba ilileak namna gani? Maybe Mkenya anauliza kwamba ilileak namna gani? Yeye ndo aliandika, ikaleak vipi? Na labda Wakenya wengi wanajiuliza ni kwa nini aliandika? Ni strategy and why?
Masuala mengi tu.
Maswala tu mengi tu yani kwa hivi sasa tujaribu kufafanulia kidogo jamani Martin Oloo.
Ni vigumu kwangu kuambia kwamba naelewa ni Kang'ata. Kang'ata ni msomi, ni mtu ambaye juzi tu amefuzu na shahada ya PhD. Kwa hivyo mimi nataka na pia ni mtu ambaye kisiasa anaelewa jinsi ground inavyokaa. Lakini mara hii pia mimi ukiniuliza, Kang'ata yuko upande wa Jubilee ya Uhuru, sio kwa hiari yake, lakini tu kwa kushurutishwa. Yeye ni mtu wa tangatanga kiroho, kihali na mali.
Kimali
Ya, kwa hivyo ninapoona yeye ni mtu ambaye kibarua chake cha upande huu ni cha muda. Kwa hivyo anapoanza kuzungumza, mara nyingi anaanza akizungumza akijua kwamba huenda lazima aonyeshe huku kwamba yuko huku lakini hafurahi, na aonyeshe huku kwamba kuna hatari upande huu mwingine, hivi kwamba aweze kuwa katika pale katikati. Barua hii ina mantiki gani? Nafikiri sio jambo kubwa sana alilolisema ambalo halingesemwa kwa njia nyingine. Kuandikia rais barua na kuipeana kwenye social media, alafu baadaye kusema sio mimi, alafu baadaye kusema ndio ilikuwa mimi, lakini yule ambaye nilimpa copy ndiye ameiweka peupe. Haya mambo yote yana ishara kwamba wewe sio kiongozi ambaye unaweza kutegemewa. Wewe umepewa kazi na Jubilee kuitetea. Mara nyingi alikuwa anatishia hata ODM kusema kwamba tutaunga hii BBI mkono kama nyinyi mnaendelea kufanya. Ukiwa katika nafasi kama hiyo, umepewa nafasi na rais, lazima uwe na uwezo wa kuweza kuzungumza na upande ule mwingine na upande ule mwingine na kuonyesha uongozi ambao ni wa stadi. Yeye kidogo naona amefifia pale na ki strategy, yani ki mipango, nafikiri amefeli kwa sababu kuna njia nyingi za kuzungumza na kiongozi ambaye amekupa kazi. Moja hapo sio kuandika barua ya aina hiyo ya kama kuchochea ama kama kumtishia ama kama kumuonyesha kwamba haelewi anachokifanya. Kwa hivyo katika maandishi hayo na katika macho za wengi ilikuwa ni ishara ya uvivu ama ukosefu wa ustadi kwake yeye Kang'ata kuandika barua hiyo na kuandika kwa jinsi hiyo.
amejitokeza tayari, amesema kwamba nishatolewa hata katika kamiti ya BBI. Na najua kwa hivi sasa pia kile kitu anafuata next ni kile ambacho niko nacho kwa hivi sasa. Tutarajie nini kwa upande wa Kang'ata?
Atapigwa, asipong'atuka yeye Kang'ata atang'atuliwa. Kwa hivyo ajiandae kupigwa teke. Sasa hivi watu ni kupambana, wanasiasa ni kupambana. Nahofia kusema wanaume, ni wanasiasa, wanawake kwa waume, ni kugongana mateke. Ukipatikana ukigongwa, pup, uko pale nje. Na ukiwa pale nje kuna baridi. Na ikiwa baridi, tulia pale ama tafuta mahali ambapo kutakuwa na joto kidogo. Kwa hivyo yeye tayari ameonyesha kwamba hawezi kuaminiwa, hawezi kupewa mamlaka makubwa kama hayo. Teke litamfuata.
Wiki mbili, wiki tatu kutoka sasa yuko namalizia Martin Oloo. Mkenya atarajie nini? Atarajie nini Mkenya?
Joto limeanza.
Ndio.
Januari hii ni kawaida ni wakati wa joto kwingineko, lakini Nairobi kuna baridi. Usidhani Nairobi ili baridi la Nairobi ndio kiwango cha joto katika nchi hii. Joto la kisiasa limeongezeka.
Kumbuka kwamba rais amekuwa kule Western, hakumalizia hapo, ameenda Kisumu, bado anapambana na miradi yake pale, ametembelea miradi pale, amejitokeleza, amewaeleza wazi kwamba yeye halali kwenye kazi hii, msidhani amenyeshewa mkafikiria amepoteza makucha yake. Kwa hivyo makucha ndio hayo, panga ndio hizo zinanolewa. Umemsikia baada ya siku, hata kabla ya masaa, naibu wa rais anamjibu bosi yake peupe. Tutarajie malumbano makali sana, na tutarajie kwamba kama hutakuwa tayari, kama mtu kisiasa hatakuwa tayari, utagongwa kando, na ukigongwa kando hali yako ndio hiyo. Gari hili la moshi limeanza. Kumbuka kwamba SGR ilikuja ikafika Nairobi, imepelekwa Naivasha, ndio hiyo inaelekea Western. Kwa hivyo ikianza kwenda Western, kama hupo ndani kutakuwa na shida. Kwa hivyo Mkenya na wanasiasa wale ambao wako hapa, magari ni mawili, uingie SGR ikupeleke, ama uongojee basi ama matatu ya Hustler ikupeleke. Kwa hivyo amua ni wapi upo. Iwapo unaamini ya kwamba Hustler ndio mtu wako, hapo ndipo ulipo. Wengine watakusanyika upande huu mwingine na hawatakuwa na sura, watakuwa na sura ya Kenya na labda hawatakuwa na hata ideology, lakini watakuwa wamekusanyika pale. Kwa hivyo tuliona hiyo 2002, tunaelekea pale, kwa sababu 2002 ilikuwa yeyote lakini sio Uhuru. 2022 ni yeyote lakini sio Ruto.
2017.
2017 ilikuwa Jubilee pamoja, na sasa hivi Jubilee haiko pamoja. Kwa hivyo hali ambayo tuko nayo sasa ni kujiangalia. Na unajua sisi ni Wakenya, mara nyingi tunajisahau. Wakenya tunapiga siasa zetu kwa njia ya kikabila, sio njia sio kwa misingi ya ruwaza ama misingi ya maendeleo na nini na nini. Na wakati joto hilo litaanza, utaona Kalonzo akirejea kwake kuitisha, utaona Musalia na Wetangula wakirejea kwao kuitisha, na utaona Wapwani pia wakisema sisi tuko upande huu. Kwa hivyo hizo siasa zitapigwa kwa njia hiyo, sio kwa misingi ya dynasty na hustler, wakati filimbi itakapopigwa.
Asante sana Martin Oloo.
Asante ndugu yangu.
Anaitwa Martin Oloo.
Naam.
Wakili tajika hapa nchini Kenya, na the same time pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa.